You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. You are holy. Hey, listen. And there is a woman here.
Kuna mwanamke hapa, we ni mchawi.
You are a witch. Unajijua wewe ni mchawi na umejificha ndani ya kanisa la Mungu.
You know that you're a witch and you're hidden in the church of God.
Mungu amekupa muda ili utubu,
God is giving you time in order to repent.
lakini umeendelea kufanya uchawi kwa siri.
But you continue to do witching in secret.
Mungu anakuongezea muda wa wiki 2.
God is adding 2 weeks to you.
Baada ya hapo ukiendelea na uchawi utakufa.
After 2 weeks, if you continue, you're going to die.
Mungu mwenyewe atakuua, kwa sababu amekupa muda wa kutubu muda mrefu, umekataa kutubu.
God himself will kill you. Because he gave you time to repent, but you refused.
Umeendelea kuvishika vitu vyako vya uganga, lakini uko kwenye nyumba ya Mungu.
You keep on having the diviners items and you're in the house of God.
God is warning you right now.
Mungu anakuona sasa hivi.
Mumtoe huko mlipomweka. Mumtoe huko mlipomweka. Kuna siri nzito hapa. Nani amekuja na huyu? Eh? Kibuyu.
Huyu binti tuna wiki 2 naye, ametoka Mbozi. Amekuja kwetu kwa ajili ya kufanya kazi.
Ni mchawi.
Ndio, na ni kweli.
Eh? Ni kweli nini?
Maana jana alipagawa na mapepo. Akaanza kutamka kwamba babu ana kibuyu changu.
Oh, she's a witch. Ndio maana unaona nilipokuwa na deal na hilo, Mungu akanionyesha connection ya mchawi mwingine.
When I was dealing with this spirit,
That means witches are even in the church. Na wenyewe wanafurahia mafunuo, sema amen.
kuna wachawi ndani ya kanisa.
They are enjoying revelations.
Amen.
Na mnyang'anya uchawi. Huo uchawi mliompa na mnyang'anya na waitia moto. Power. That's what we call power.
Hii ndio tunaita nguvu.
That's what we call power.
Hii ndio tunaita nguvu.
Mlikemea masaa mangapi jana?
Almost tulichukua kama masaa 6.
Masaa 6.
Ndio.
6 hours.
6 hours.
Unaona tulichofanya hapa. Mkiona mnakemea muda mrefu, tafuteni nguvu.
Amen. Ndio maana tumekuja naye.
Search power. Search power.
Amen.
Don't use one. Okay, binti amka. Simama juu. Binti ongea vizuri. Unasema?
Nilikuwa nalinda hivyo vibuyu ili watu wengine wasichukue.
Kwa hiyo wewe ndio mlinzi.
Ndio.
Ulikuwa unavilinda namna gani?
Kwa nyoka.
Kwa nyoka.
Ndio.
Nyoka anafanyaje?
Yaani mimi ndo nabadilika kwa nyoka.
Unabadilika kuwa nyoka.
Ndio.
She the one chained to snake. How are you turned to snake? Unabadilikaje kuwa nyoka?
Macho yangu yanawaka kwa blue.
Eh?
Macho yanawaka kwa blue.
Alafu
Nikiangalia taa yoyote lazima izime.
una?
Nikiangalia taa yoyote lazima izime.
Hebu angalia hizi za kanisa.
Nimeshindwa.
Unashindwa.
Ndio.
Kwa nini unashindwa?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Ana wiki 2 nilikuwa natafuta mfanyakazi wa kike. Kwa hiyo nikampigia ndugu yangu mmoja kule Mbozi. Akasema kwamba atanitafutia.
Huyu binti ana kesi nzito.
Ndio.
Let us ask God if she can recover.
Amen.
Then we'll help her. If she will never recover, usema, if she will never recover, do you mean evangelist? Kuna watu wengine wana maagano
There are others that have covenants until they decide to be delivered.
ni mpaka wao waamue kufunguka. Hivi wewe kwanza mwenyewe uko tayari kupona?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulikuwa unageuka kuwa nyoka. Unalinda vibuyu.
Ndio.
Unavilinda ili kwamba mtu asichukue.
Ndio.
Kwa sababu wachawi wanaporana uchawi. Uchawi ni mali. Sio kama unajua. Uchawi unauzwa hata milioni 60. Kuna uchawi unauzwa kwa pesa. Mkoba ule ni kitu cha gharama mno kuliko unaofikiri. Wewe unafikiri uchawi tu? No, uchawi ni gharama. So ulikuwa unalinda.
Ndio.
Mengine ulikuwa unafanya ni nini?
Yeah, hata kama mchawi yupo mbali na mimi naweza kumjua.
Unajua Ukiwa na wachawi.
Ndio. Ndio.
Sasa niangalie mimi uso wangu. I paralyze every spirit in your life. Na kunyang'anya nguvu zote walizokupa kwenye ulimwengu wa roho na kutenga.
Pepo nyoka, jidhihirishe, ondoka. Hivyo. Toka! You snake spirit, go. You serpent, go. You just watch. Jivue. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mguu. Come out! Fire of the Holy Ghost. That's the end where how we end cases. Na anapaswa kukabidhiwa kwa mtu wa Mungu mashuhuri, apostle, kwa kazi maalum. Haleluya. Anajua namna unamalizana nao hawa. Siri zote aziseme. Sala ya toba kwa alama ya kuokoka. Unampandika na mafuta kwa alama ya kumtenga na maagano hayo. Alafu aandaliwe kwa ajili ya ushuhuda. Yaani ndio tunachofanya. Shetani tumesema tunachukua wote. Hatuachi chochote.
Naitwa Immaculata Michael Mwashuya, natokea Mbeya, nimelelewa kwa babu. Mama yupo Chimala, baba yupo hapa hapo Mbeya, tulikuwa hatuonani sana. Wakati nipo kwa babu, nilivyoanza darasa la kwanza mpaka nikafika darasa la nne, babu akawa ananiambia sitaki mtu mwingine aingie chumbani kwangu zaidi yako wewe. Na akawa ananituma uende sehemu fulani kanichukulie mkoba. Nikawa naenda. Nataka kuchukua huo mkoba, kuna mwanga wa bluu unawaka katika kile kinani kibuyu cha kwanza. Ndo ukiwaka vile unani naona yale maubuyu yote, alafu yanaanza kucheza, alafu mimi naganda pale naanza kuangalia. Akuja kunilizia bado tu nasema nakuja. Ndo nachukua ule mkoba, nataka kuchukua mkoba, mkono unagandia pale. Mkoba ukiganda, alafu baadaye tena akija mara ya pili akiniambia we niletee mkoba, mkono unaganduka, nachukua ule mkoba natoka. Kakaa kama siku mbili, nikawa naenda tena, nikawa naenda sebuleni kunywa maji. Mwanga ule mwekundu ukawa umewaka, nikawa naenda pale chumbani kwa babu. Kuingia kule kile kibuyu kikawa kinawaka, nikashangaa na mimi macho yangu yakaanza kuwaka na kugeuka kuwa nyoka. Vile vibuyu vikajipanga vikazunguka vimduara hivi, afu mimi nikaa nimekaa katikati. Kukaa pale katikati mimi ndo yaani mimi ndo mkuu wa ile, nitakachokiongea chochote vinafanya. Nikiwaambia rudi mlipotoka, vinarudi ambapo vilikuwa vimekaa. Baada ya muda akapita kidogo nikawa nimetoka. Alafu kule chumbani kuna kakaangu mimi waliomzika kule chumbani kwa babu. Ndio.
Kuna kaka yako walimzika chumbani kwa babu.
Ndio.
Oh, alikufeje huyo kaka?
Je, alisema alimaliza wiki mbili tu wakati alivyozaliwa tu ndo akawa amekufa, akawa amemzika.
Wakamzikia ndani kwa babu.
Ndio.
Okay, wao wakasema sababu ni nini za kumzika chumbani kwa babu?
Alisema eti mtoto mdogo anaruhusiwa kuzika chumbani kwa labda kwa babu yake au kwa bibi yake. Ndio. Ndio.
Umezungumza vitu viwili hapo.
Ule mkoba babu anawekaga sabuni labda kama ni dodoki, aweka mle kwa sababu anaweka vitu mbalimbali kwa kuwa anatumia kwa kuogea. Ndio alikuwa ananituma kuchukua. Kibuyu cha kwanza kilikuwa ni nguvu yangu mimi ambayo nilikuwa naitumia. Kibuyu cha tatu, cha pili ambacho ndo babu ndo nguvu zake zipo humo. Alafu hiyo nguvu ambayo babu anaitumia mle, mchawi yoyote akiichukua tu anakuwa malkia wa wachawi wote.
Mchawi yoyote anayechukua kimoja wapo
Atakayechukua kile kibuyu kile ambacho cha pili kile ndio nani, yaani kina nguvu zaidi ya wachawi wote. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa navilinda hivyo. Nikawa nimetoka nje, babu akaniambia umekutana na nini? Nikamwambia hakuna kitu, nikawa naondoka. Kazunguka nyuma ya nyumba, nikawa nimekaa, nikaanza kulia. Baada ya kulia vile bibi akaja akaniuliza, usi unalia huku nyumbani kwangu wewe mtoka? Nikawa nimetoka. Yaani nikakaa sehemu kwenye shamba la baba, nikawa nimekaa, nikaenda kumuulizia baba, baba 1 2 3, akaniambia Siwezi kukuamini kwa sababu wewe kaongo. Nikaa ninaondoka. Bibi akasema, oh, umerudi tena, nenda kale ugali. Nikaa nimeenda kula ugali. Kula ugali, babu akaniita, usile ugali kwanza, nenda chumbani kwangu kaniletee nani mkoba. Nikaa nimeenda. Ugusa ule mkoba, mkono ukawa umeganda vile. Alafu kibuyu kikawa kimewaka, vibuyu vyote vimezunguka pale kaburini, kukawaka mwanga mweupe.
Kaburini ndani.
Huko kwa chumbani kwa babu kukawaka mwanga mweupe. Kwa muda akatokea amevaa nguo nyeupe, akawa ananiambia, wewe unaingia chumbani kwa babu yako? Nikamwambia amenituma nichukue mkoba. Akaniambia usi unaingia huku chumbani, sababu hiyo alama nyekundu ambayo inakwambia uingie huku ni hiyo alama ambayo ni hicho kibuyu ambacho cha pili ambacho ndo anatumia babu yako kwa nguvu zake kwa kuita wewe. Nikasema sawa. Kamaliza siku tatu sijaenda. Ninayotaka kuingia mara tena babu akawa amenituma nitaka kuingia. Niliingia sikuona hiyo alama nyekundu. Nilivyoingia nikafika pale. Nilifika pale nikaa nitaka kushika mkoba. Tena yule mtu akaja. Nilikwambia Yesu naingia huku chumbani. Nikaa sasa nimesahau, akasema wewe toka, nikaa nimetoka. Kutoka nje nikaanza kulia, babu akaniambia nini? Nasema hamna kitu. Bibi akaja akaniambia ondoka hapo, maana babu yako anachokitaka yeye ni wewe akuchukue wewe katika ufalme wake. Ndio bibi baada kama siku mbili bibi akawa amenichukua akanipeleka kwenye hicho kisima ninachokitaja mimi. Ndio akaniambia hiki kisima kina walizika mbwa. Mbwa wawili walikuwa wazima. Wakawa wamewatumbukiza humo kwenye kisima. Baada ya kwa nani wakachukua matope wakafukia kile kisima wakapanda mti. Huo mti ndo ambao maagano ndo tulikuwa tunakulia sisi nyama hapo. Aya, hapo nilivyo yani hivyo. Kaja muda fulani nikiwa nimelala najiona kama mimi ni nyoka. Nagombana na wachawi sehemu baada ya sehemu. Alafu kwa
Kwa hiyo kabla hatujafika huko, hichi kisima ambacho kilikuwa mwanzoni ni cha maji, ndio baadaye kikageuzwa kuwa ni sehemu ambayo mnaitumia kula nyama za watu.
ndio. Ndio.
Maana yake ni mahali ambapo kulikuwa na maagano ya babu.
Ndio.
Na haya maagano umesema kwamba yalianza kufanyika saa ambayo mlizika yule mbwa.
Ndio.
Yule mbwa mlimzika akiwaje?
Huko mimi wakati bado sijui, bibi ndo alikuwa ananielekeza. Anasema hapa walizika mbwa. Huyo mbwa alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo alimchukua mbwa mmoja na kitoto chake kimoja ndo akawa amezika pale.
Kwa baada ya kuzika ile sehemu kama mnaitumia kufanya nini sasa?
Yaani labda kama ni mimi hapa. Labda kama nitokea nipo njiani nikigeuka kwa nyoka nikiua mtu, babu wanakuja. Wanakuja na watu wengine wanaishangilia ile nyama, tunachukua tunaenda tunakula.
Mnachukua mnakula.
Ndio, alafu huyo mtu anakufa.
Mtu anakufa. Kwa wewe unakuwa unatembea njiani, lakini baadaye ukitamani sasa kumnyonya mtu damu, ndo unajigeuza unakuwa nyoka kama nyoka wengine wanaopita barabarani.
Yaani tamani damu. Ndio. Ndio.
Alafu sasa ndo unamng'ata mtu.
Na nikimng'ata nikinyonya damu ndo babu anakuja.
Baada ya hapo
Baada hapo kaendea, kuna sehemu zingine babu anachukua anipeleka na ungo. Tukienda huko tunaanga tunarudi na nyama ya mtu. Tunaenda tena kwenye ule ule mti. Tunakula hizo nyama.
Kwa kituo cha kulia nyama
Ni huo mti ambao alizika mbwa.
ni kwenye ule mti ambapo mbwa alizikwa na kitoto chake.
Aliozika mbwa. Ndio.
Na mwanzoni ulisema palikuwa ni kisima.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tena siku nyingine hivyo babu ananituma sehemu. Nikawa natembea. Kuna mtu nilivyotembea tu kuna kitu kiliniambia rudi nyuma, nikawa narudi nyuma.
Ndio.
Nikamwona mtu nikamwambia mbona kama wewe mchawi? Akaniambia wewe umenijueje? Nikamwambia nakujua tu. Akaniambia hivyo vibuyu unavyovilinda tunataka kibuyu kimoja, cha kwanza afu cha pili. Nikamwambia kwa nini mnavitaka? Akaniambia wewe sasa wewe ndio unalinda hivyo vibuyu.
Muulize babu yako kwa nini tunataka hicho kibuyu, lazima aturudishie.
Ndio.
Nikamwambia sina muda na maneno yako. Nikawa natembea tu. Baada ya kutembea kuna watu wakaniambia wewe mtoto wewe sio mzuri. Nikaonekana yeye kachawi kabisa. Nikawa natembea, nikawa narudi nyumbani. Sikufika aliko nituma. Nikawa narudi nyumbani. Nikawa nalia nje. Baada ya kulia nikajikuta nashika kimti naanza kuandika maneno ambayo mimi siwezi kuyasoma wala mwandiko ambao mimi siujui.
Unaandika maneno
Ndiyo, ila yeye babu anayaweza.
anayaweza.
Ndiyo, bibi aliniambia babu anaweza kuyasoma hayo maneno kwa anaandika. Au baada ya kufanya hivyo, kwa sababu mimi nimeoa zaidi ya watu 10.
Umeua zaidi ya watu 10.
Ndiyo.
Kwa namna gani?
Kwa kuwa nyoka hivyo, au kwa muda mwingine sigeuki kuwa nyoka, nawaka macho ya blue. Nikiwaka tu macho ya blue, nikitoa tu ulimi tayari nimeshamnyonya damu hiyo anakufa. Ndiyo.
Kwa sana sana uchawi wako ilikuwa ni kunyonya damu za watu.
Ndiyo.
Kunyonya damu za watu.
Damu za watu.
Na ni watu gani ambao ulikuwa unawaona kwamba wanafaa kunyonywa damu?
Yaani labda kuna mtu nikimuua nikinywa damu yake inaniwasha, ila kuna muda mwingine maelekezo yanatoka kwenye kile kile kibuyu kinaniambia mnyonye huyo mtu damu, lazima nimnyonye, siwezi kumwacha popote pale alipoenda, lazima nimfuate.
Kwa hiyo kunyonya damu ni maelekezo unayoyapata kulingana na kile kibuyu cha kwanza au cha pili.
Ndiyo. Ndiyo. Cha kwanza ambacho ndio nguvu zangu mimi.
Kwa vibuyu viko 100, lakini nguvu yako ipo kwenye kibuyu cha ngapi?
Ndiyo. Cha kwanza.
Cha kwanza. Kile kibuyu cha pili.
Cha pili kile ni nguvu ya babu, na mtu yeyote mchawi kikichukua anakuwa malkia wa wachawi wote, hata mchawi yote hawezi kumweza, maana anakuwa na nguvu zaidi ya wachawi wote.
Kwa hiyo turudi nyuma kidogo. Maana yake kwa kuwa wewe ulipewa kuwa mlinzi wa vile vibuyu vyote, maana yake wewe ndio ulikuwa una uwezo zaidi ya wachawi wengine wote.
Ndiyo. Ambao wanataka hata kama mtu akija kuchukua kibuyu hawezi, sababu mimi nipo pale. Hata kama nilikuwa nje, hata kibuyu kimoja hata kikigusa tu, naangalia huku na huku, nikiona hakuna mtu nageuka hapo hapo mlangoni, nakuwa nyoka naingia chumbani. Au vile vibuyu vinajipanga, ndo nakaa pale katikati. Huyo mchawi akija tutagombana. Tutagombana mpaka nimweze ili asichukue kiubuyu hicho.
Mnakuwa mnagombana kwenye
Yaani kwa uchawi tunagombana naye kwa uchawi. Ndiyo.
mpaka unamshinda.
Ndiyo, mpaka aondoke mwenyewe hapo.
Wewe ulikuwa yani ilikuwa inatokea nini mpaka wewe unamshinda? Kwa sababu na yeye ni mchawi kama wewe.
Sababu kile kiubuyu kikiongezeka kuwaka mwanga wa bluu kabisa, ndo nakuwa na nguvu zaidi. Kile kikiwaka bluu mara moja tu, macho yangu yakiwaka kuwa ya bluu mimi nakuwa nyoka. Ila kikiongezeka zaidi, nakuwa na nguvu ambazo mimi mwenyewe siziwezi hata kuzicontrol, kama nipunguze kiasi cha kutumia au nisitumie, nakuta bado nazitumia kwa kupigana na hao wachawi. Ndiyo.
Kwa hiyo kazi kubwa ni kwamba kile kibuyu kinapokuwa na mwanga mkali, ni kwa kadri hiyo hiyo na wewe unapata nguvu za kufanyaje, za kupambana na wachawi wengine.
Ndiyo. Za kupigana nao. Ndiyo.
Sasa maana yake wewe ndo ulikuwa mkuu sasa wa hicho kijiji.
Ndiyo.
Watu walikuwa wakikutana na wewe wanaona nini? Kwa sababu sasa wewe ndo mkuu.
Nikikutana nao wananiambia we mtoto wewe haupo vizuri, we mchawi. Kiniambia mimi mchawi, nijikuta nalia tu, siwajibu chochote, naenda nikimuulizia babu, babu
Unalia. Wakikuuliza unalia.
Ndiyo.
Kwa nini ulikuwa unalia?
Na mimi sijielewi kwa nini nilikuwa nalia. Sababu nikikumbuka kweli mimi nageuka kwa nyoka. Ndio maana nilikuwa nalia. Nikimuuliza babu, babu ananijibu anavyojua yeye. Sema hiyo kazi nimekupa wewe, sijampa mtu mwingine. Ndio akaja mama fulani naye akajiunga kwenye hicho hicho kikosi. Ndio babu akawa ananituma naye kuanga naye kuchukula kula nyama za watu. Mimi pale nikienda ananiacha nje. Nabaki natingisha kile kiubuyu, nikipuzia tu unga yule baba hayupo tena ambao tumeenda kumuua.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo kikosi chenu kiliongezeka na babu ndo alimuongeza huyo bibi mwingine.
Ndio kama tu labda kama kuna saa nataka nitume ananituma naye mimi.
Ili awe anawatuma wawili. Kwa mkifika kwenye nyumba ya watu, yeye anaingia ndani, wewe unabaki nje.
Mimi nabaki nje kwa. Ndio.
Lakini kubaki kwako nje, wewe ndo una control tukio linalofanyaje?
Linalofanyika mle ndani.
Linalofanyika ndani.
Ndio.
Maana yake we pamoja na kwamba uko ndani, we ndo unamuua yule mtu.
Ndio.
Ukishamuua yule bibi ndo anamchukua.
Kwa hiyo ikaendelea hivi. Tena kuna siku akawa amenituma dukani, nikawa nimekaa dukani. Kuna mtu alipita, alikuwa mgeni huyo mama.
Ndio.
Ndio. Akawa anasema huyo mama alikuwa anatokea Tunduma.
Sawa.
Ndio. Alikuja kule nyumbani. Yule mama nilifanya tukio la kumpoteza, kumfunika kwenye jaba, lakini walianza kumtafuta, kila mtu alikuwa anasema hatujui alikoenda. Walimtafuta kote. Nikachukua mafupa ya uongo nikaenda kuweka msituni na nguo zake, wakawa wanasema labda ni yeye ameliwa na wanyama, kumbe ni mimi nimemchukua. Mpaka saa hizi babu anamtumia kama msukule wake. Ndio.
Anamtumia yule
Yule mtu.
Okay. Sasa ilikuweje mpaka ukawa umekutana naye na ikawaje mpaka ukaona kwamba ni mtu anayefaa kuja kuwa msukule wa babu yako?
Sababu hiyo siku nikaa nimekaa, kile kibuyu kikaa kimewaka mwanga wa bluu sana.
Sawa.
Na mimi nikaa pale, kinaniambia mchukue huyo mtu mlete huku. Nikaa nimemchukua nikaenda hadi naye chumbani kwa babu. Chumbani kwa babu kuna jaba, ile jaba ndo nikaa nimemfunikia humo. Zile nguo nikamtoa nikabaki nimemwacha humo. Nikaenda msituni nikaweka hizo nguo. Chukua ile mifupa ambayo ilibaki kule ambayo tulikuwa tunakula nyama za watu ndo nikaweka hapo, nikaweka na hizo nguo. Ndio.
Nataka unielezee vizuri kwamba ili na wengine pia waweze kujifunza, ulikutanaje na huyu mama mpaka ukamchukua ukaenda ukamfunika kwenye jaba? Yaani hebu tueleze vizuri ili tuweze kupata mwanga hapa.
Huyo mama alikuwa ametoka na safari zake, kuna ndugu zake alikuwa anakuja kuwasalimia
Mkoa gani?
huko huko Mbeya, mkoa wa Mbeya huo.
Ndio.
Akawa anakuja kuwasalimia. Akawasalimia ndio mimi nikaa nimemuona alikuwa anaondoka kwenda upanda gari la kwenda Tunduma.
Sawa.
Nikaa nimemuona kile kibuyu ndo kikanishindikiza, mchukue huyo mama kilivyowaka kule. Ndo nikajikuta namvuta, yani namvuta kwa mkono mmoja namtoa pale sehemu alipo anapoenda upandia gari na mchana kweupe,
Mchana kweupe. Unanyosha mkono au unafanyaje?
naunyosha mkono namvuta.
Ukinyosha mkono kama alama ya kumvuta,
Anaanza kusogea nyuma, anavyovuta hivi mkono anakuja kwangu na
anaacha kupanda gari, anarudi mahali ulipo.
Ndio. Nikawa namvuta mpaka alipofika pangu. Baada ya kufika nikaangalia huku na huku hakuna mtu, ndo nikawa nimezima, nikaondoka naye. Nikufika kule,
Sasa uliondokaje naye? Kimazingira ya uchawi ama ni
yaani niliondoka kwa mazingira ya nyoka.
mazingira ya nyoka?
Ndio.
Ulimbebaje sasa? Maana yeye hajawa nyoka.
Nilimvingisha kwa mkia.
Ulimviringisha kwa mkia?
Ndio.
Kai. Yaani umemvuta asipande gari, amefika mahali ulipo.
Ndio. Nikamviringisha.
Yaani sasa uliwezaje yani kumviringisha
Nilikuta nguvu tu ndo zinatokea hadi nikamviringisha. Mpaka
akakaa hapo kwenye mkia? Saa hiyo we ni nyoka.
Sasa hiyo mimi ni nyoka, mpaka nafika kule vibuyu vyote vinanishangilia. Mpaka jaba ikajifunua lenyewe nikawa nimemweka.
Vibuyu ulipofika vile vibuyu 100 vikawa vinashangilia kwamba Malkia ameshinda, amekuja na mtu wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini haukuuliza vile vibuyu, kwani huyu mtu ana nini? Maana huyu mtu alikuwa na safari zake, anatakiwa aende zake nyumbani.
Sikuviuliza hapo ndo nilivyomfunika mle, babu ndo akawa anakuja.
Sawa.
Hada mimi kwa nyoka, nikajificha chini ya kitanda cha babu.
Okay.
Nikaa nimekaa huko, babu akasema haka katoto kanichezea mpaka saizi akajarudi. Ngoja karudi. Na angalia kwenye jaba anasema oh, kumbe amefanya jambo langu, ngoja arudi. Ndo akawa amemwambia baba sijui kitu gani, anasema mimi nimeiba. Nimelala kwa watu tangu jana sijarudi. Ndo baba akawa amechukua fimbo akaanza kunichapa. Anambia kwani mimi nilikuwa wapi wakati nilikuwa humu ndani, akawa ananichapa, nikaa kimya. Nikawa naondoka, babu akaniuliza, oh, usingefanya jambo langu ningefanya zaidi ya hayo aliyokufanyia.
Sawa.
Nikamwambia kwani nimefanya nini? Akasema nataka nikutume usiniulize maswali mengi. Nikamwambia unataka nitume nini?
Sasa nenda chumbani kwangu kaniletee mkoba. Baada ya kwenda kule chumbani, yule mtu tena kanitokea mwenye nguo nyeupe. Ile kaburi ikiwaka mwanga mweupe na yule mtu anatokea pale. Aliniambia we mambo unayofanya bora uyaache tu. Kaambia kwani nimefanya nini? Anasema huyu babu yako anakutumia kwa sababu hujielewi ndio maana anakutumia. Mpaka nafika darasa la 6 anatumikia wewe kitu.
Kwa hiyo kule ndani ya kile chumba kuna kaburi kama ulivyoeleza mwanzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kaburi lenyewe ni la kaka yako.
Ndio.
Alizikwa mle ndani.
Ndio.
Lakini cha ajabu ni kwamba le kaburi likiwaka tu taa nyeupe anatokea na mtu mweupe.
Ndio. Ndio.
Yule mtu mweupe, yani utofauti wa maelekezo yake na maelekezo ya vile vibuyu uko wapi? Yaani ulikuwa unasikia utofauti gani wa huyu mtu mweupe ambaye anatokea katikati na hivi vibuyu?
Ana yeye akiniambia nitoke chumbani nilikuwa natoa, sababu sikutaka tena kutumikia vile vibuyu. Nilitaka kutoka lakini nilikuwa nashindwa kutoka sababu bado vilikuwa vinanivuta kwa nguvu. Akiniambia nitoke, kuna muda mwingine alikuwa ananiokoa labda kwa sehemu nikiwa nimebadilika kwa nyoka, kwa sababu kuna siku babu alikuwa amenituma. Akawa amenituma sehemu, sasa nenda tunataka nyama ya yule mtu. Nikisema ndio, kweli naenda. Nikifika naye huyo mtu ilikuwa usiku, akawa anatembea. Nikafika sehemu, kajigeuza kwa nyoka, nikawa natembea kwenye nyasi. Yeye akasimama, ni pale
Sijakuelewa hapo, yani ulifanyeje?
nikawa natembea kwenye nyasi, nilivyojigeuza kwa nyoka.
Ulitumwa wapi, kwa nani, kufanya nini?
Kwa huyo mkaka kama nimuue. Huyo mkaka nilikuwa simjui ametokea sehemu gani. Ndio nikakuta tu babu ananiambia kuna mtu fulani natakiwa umuue. Ndio nikaa naenda, nikamwambia sawa naenda. Natakia kila atakachoniambia nilikuwa natii kwa sababu kuna roho ambayo ilikuwa imempandikiza mimi, ndio maana nilikuwa naenda. Naenda.
Huyo kaka alikuwa anaishi umbali gani kutoka mahali ambapo mnaishi?
Huyo kaka mwenyewe alikuwa pa babu palikuwa kama hapa na kule wanakopaki magari kule.
Sawa.
Ndio.
Alikueleza kwa nini huyo kaka anatakiwa afe?
Yeye aliniambia huyo kaka nitakia afe, nikasema ndio. Yeye hakunielekeza kwa nini.
Kwa nini?
Nilivyoenda yule mkaka ndo nikatokezea mbele yake, akawa ananiuliza kwa wewe ni nani? Namjibu sio lazima unijue mimi nani.
Maana yake hapo ni mnakutana ni kwenye akiwa usingizini na wewe umekuja kimazingira ya uchawi au ni namna gani?
Hakuwa usingizini, na alikuwa anatembea anaenda kwa ndugu yake ambako alikuwa anaenda yeye.
Ukamtokea.
Ndio nikamtokea mimi kwa nyoka, ananiulizia wewe nani? Naongea, yani naongea wakati nipo kwenye mwili wa nyoka. Namwambia sio lazima unijue. Kaniambia unataka nini kwangu? Nikamwambia lazima leo nikuue. Hivyo toa tu ulimi nikamgonga ikamnyonya damu. Babu akasema huyu mtu ilitakiwa baadaye aanze kututafuta, aanze kutuua sisi wachawi.
Alitakiwa?
Atutafute sisi kutuua wachawi. Nikamwambia oh, kwa kazi yake ameshindwa. Kaa naongea hata nipo kwenye mwili wa nyoka. Nilivyotoka vile tena naanza kusema kwa nini nimeua, naanza kujilaumu, naanza kulia mimi mwenyewe.
Unaanza kulia.
Ndio.
Yaani pamoja na kwamba unafanya hayo matukio yote unayoelekezwa na babu na maelekezo mengine unayoyapokea kutokea kwenye vile vibuyu, ukiatii, ulikuwa unasikia furaha, unasikia nini?
Ndio. Yaani akiniambia nilikuwa najisikia furaha tu, akiniambia nenda kaue naenda.
Unasikia furaha.
Ndio, sababu nilikuwa na kiu cha damu, lazima niende nikamnyonye.
Unakuwa na kiu ya damu.
Ndio akiniambia hivi. Naenda. Lazima huyo mtu nimpate, umbali wa sehemu gani nitatembea mpaka nimkute.
Unatembea saa nyingine au ni unapaa?
Kuna muda mwingine anabadilika kwa nyoka, nikawa natembea kwenye nyasi. Natembea mpaka sehemu nitakayotaka kufika mimi.
Sawa. Sasa turudi kwa yule kijana ambaye ulitumwa. Ni kijana ambaye anatakiwa afe kwa sababu ameshakwambia kwamba huyu mtu atakuja kututafuta, kutuua sisi wachawi.
Kututafuta.
Kwa hiyo babu sasa amekutuma ili umuwahi, umuue, si ndio?
Ndio.
Ikawaje?
Nilivyomuua ndio nikaa nilivyotoka.
Ulimuueje sasa?
Yaani nilimuua, yaani nilivyoenda vile kwenye nani, kwenye mwili wa nyoka vile kwenye nyasi. Nilifika pale nilisimama kwa mbele hivi.
Kama nyoka.
Kama nyoka. Akawa ananiuliza, we We nani? Nikawa namwambia sio lazima unijue, alafu huku naenda hivi njiani.
Ulikutana naye njiani au wapi? Sawa.
Nikawa naenda hivi, sio lazima unijue.
Mm.
Niambia unataka nini kwangu?
Mm.
Nikamwambia sio lazima ujue. Anasema kumbe yenyewe ndo wale wachawi ambao nilitaka nije niwatafute.
Mm.
Nikamwambia hutatutafuta na hutatuweza. Ndo nikawa nimetoa ule ulimi wa nyoka nikamgonga.
Mm.
Alivyodondoka chini ndo nikawa namnyonya damu. Ndo babu akawa anakuja anashangilia.
Mm.
Afadhali umemuua ambaye anataka kuja kututafuta.
Mm.
Ndo nika kwa nini mimi naua? Sasa neno la kuua wakati nimeshakula na nyama nimeshiba.
Mm.
Nikitoka pale kwa yule mti asubuhi nikiamka tu, naanza yale mawazo yananijia kichwani, kwa nini nimeua?
Mm.
Kwa nini nimeua?
Mm. Unajiuliza kwa nini umeua.
Ndio.
Mhm.
Alafu tena kwa siku nyingine yule mama ndo akawa anakuja.
Mm.
Wewe kuna sehemu babu yako anasema tuende.
Mm.
Anambia tuende wapi? Sasa kuna sehemu moja mbili tatu.
Mm.
Vile kile kiubuki kiwaka tu lazima niende.
Mm.
Na kweli nikawaka macho ya bluu nikasema sawa. Tukawa tunaenda. Hiyo sehemu babu kumbe alikuwa hajatoa kafara kama tuingie kule.
Mm.
Ndo tulivyofika pale walitupiga kwa uchawi tukawa tumedondoka chini.
Ulipofika wapi?
Tulivyofika kwenye huo mji ambako babu alitutuma. Wale watu wa kule na wenyewe wachawi wa kule ndo wakawa wametupiga tukawa tunagombana kwa uchawi kwa sababu mimi nguvu
Kwa nguvu yenu ilikuwa ndogo kuliko ya kwao,
kwa sababu hawakutoa kafara. Ingekuwa wametoa kafara mimi ningewaweza kwa sababu babu hakutoa kafara kwa ile ardhi ya kule.
kwa ile ardhi.
Ndio.
Sasa ili anayefuatilia ushuhuda wako aelewe vizuri, umesema kwamba ili muweze kuwa na nguvu kwenye eneo husika inabidi kwanza kafara itolewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu eleza ile kafara mnaifanya fanyaje sasa ili baada ya kafara hiyo muwe na uwezo wa kufikia maeneo na maeneo na maeneo, familia na familia, mnafanya fanyaje?
Kwa hivyo tupia vile ndio tukawa tu asubuhi tulivyoamka tukajikuta tupo njiani, ndio tukawa tumenyanyuka, tukawa tunarudi nyumbani na yule mama.
Mm.
Kwenda nyumbani tukawa tumefika pale nyumbani, babu akaniuliza, "Oh, mmepigwa tena, nimewatuma makusudi kwa sababu sijatoa kafara."
Mm.
Ndio akasema kunabidi kuna mtu hapa pa kijijini inabidi auawe ili tupate kuingia katika huo mji sehemu yote tutakaotaka sisi.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli huyo mtu sijali na mimi simjui alikuwa anatokea wapi, ila yeye babu alikuwa anasema huyu hapa alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunalima naye sana.
Mm.
Ni tajiri sana, inabidi tumuue.
Mm.
Na kweli yule mama akasema, mimi mkuu huyo mimi sitamuweza.
Mm.
Nikamwambia mimi naweza.
Mm.
Hivyo mimi naweza.
Ukamwambia babu wewe unaweza. Sawa.
Sababu mimi naweza, nikageuka kuwa nyoka likubwa.
Mm.
Kaa naenda kwa huyo baba mwenyewe alionielekeza. Kaa naenda nikapanda nani pale getini pale mlangoni, nikakuta mlango upo wazi.
Mm.
Nikaingia kule vile kwa chini kule. Afu nikawa nimekaa pale pale mlangoni. Yule baba akawa anatoka huko na pikipiki yake, nikawa nimemgonga pale pale nikanyonya damu. Tukamchukua wenyewe, mke wake alivyotoka nipo pale pale nashuhudia kila kitu.
Mm.
Mke wake akawa anatoka, mume wangu mpaka anampeleka hospitali, mimi nafuatilia.
Mm.
Asa mume wangu, anza huyu mtu amefariki kwa sababu ameng'atwa na nyoka.
Mm.
Hadi afahamu kurudi tu.
Mm.
Nikatoka kwenye ule mwili wa nyoka, nikawa nimekaa pale pale lakini hakuna mtu anayeniona. Nikawa nalia, yaani kumbe mimi nikigeuka kwa nyoka naua watu, kumbe nimeua. Babu anasema umeua kwa sababu umeshinda kuingia kwa ile dunia, si wewe ulisema unaweza.
Mm.
Inabidi ujikaze, ukiwa mchawi jiamini kwa kila kitu.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mhm.
Baada hapo nikawa nimesimama. Pale pale nilipokuwa nimekaa babu alikuja kunifuata.
Mm.
Nikakuta ile nyama ameikatakata vipande ndo amenisubiria mimi.
Mm.
Ndio tukawa tumenani.
Mm.
Tukawa tumeenda tukala ile nyama. Baadaye bibi akawa ananiambia, hivi wewe mtoto wewe kuoa utaacha lini?
Mm.
Nikamwambia bibi, mbona mimi si muuaji, kwani nimeoa nani na nani?
Mm.
Anasema sikuelewi mimi. Basi bibi akawa ameondoka kaenda kunywa pombe.
Haya, baada ya kutembea njiani kuna mama usiku nikawa natembea njiani narudi kwa bibi. Kwa kama saa 3 naelekea saa 4. Nikawa natembea, nikawa naenda kanjia kimbamba tu nikawa naenda. Mama akaniulizia, akanitokea tu mbele. We mtoto, tunataka kile kibuyu kiko wapi? Kamuuliza kibuyu gani? Akasema tunataka kile kibuyu ambacho babu yako alisema mtu yeyote akija hapa akikuuliza hicho kibuyu usimpe. Akamwambia kweli hicho kibuyu siwezi kukupa.
Huyu ni bibi ambaye mlikuwa mnatumwa naye kwenye nyumba za watu ili kuua kufanyeje.
Kuua.
Sasa anataka akugeuke
achukue kibuyu.
Achukue kile kibuyu Ambacho ndio nguvu yako, si ndio?
Ndiyo. Nguvu ya babu ile.
Nguvu ya babu.
Ndiyo.
Ambapo wakati anakuja sasa ili akichukue, nini kikaendelea?
Nikamwambia sikupi. Baada hapo babu ndo akawa amekuja. Nyewe mnabishana nini? Yule akasema mimi nataka kile kibuyu. Sasa kwa hiyo mimi kukuingiza katika kikundi changu umejiona kama wewe ndo mwenye mamlaka. Akasema hamna, najua mkuu huniwezi. Wakaanza kugombana na babu. Sasa zikanishika alivyompiga babu.
Zikakushika?
Ndio,
Zikakushika nini?
Hasira, yani
Ukasikia hasira.
Nikageuka.
Kwa sababu babu anapigwa.
Ndio. Ndio hasira zilivyo nipanda vile. Kile kibuyu hivi angalia kule kwa bibi, nikashangaa kile kibuyu kinawaka kinatoa mwanga, ule mwanga unakuja kwangu. Nikageuka kwa lijoka likubwa tena lirefu.
Wewe
Nikageuka kwa lijoka lirefu. Nikampigiza yule mama kwenye mti mpaka saizi alibondekaga.
Ulimpigiza?
Ndio, kwenye mti.
Yaani maana yake we nguvu yako tu ukishageuka ukawa nyoka unakuwa na nguvu.
Ndio.
Ukampigiza ikawaje?
Yule mama ndo akawa amepotea pale, akaenda kwake. Asubuhi anakuja. Mkuu, naomba unisamehe. Babu akasema kwa umefanya nini? Sasa mjukuu wako akalichonifanya nitasimulia ulimwengu wote. Sasa umefanya nini? Akasema alivyonipigiza kwenye mti mpaka hapa pana kidonda, akampeleka na hospitali.
Sasa ulimpiga hiyo ni kichawi au ni kimwili?
Kichawi. Yaani kichawi sio kimwili. Wao gombana kwa uchawi kwa usiku.
Mlikuwa mnagombana kwa uchawi. Anatamani apate ile nguvu.
Ndiyo.
Na wewe ukasema haiwezekani.
Ndiyo.
Kwa hiyo babu alishindana naye akamshindwa. We babu yako aliyekufundisha.
Babu Ndiyo, alimshindwa yule mama.
Alimshindwa. Lakini wewe ukawa na nguvu.
Ndiyo. Nilipofika darasa la 7. Hicho kibuyu kilikuwa kinafuata hadi darasani.
Kinakufuata?
Ndiyo.
Kile kibuyu cha pili.
Ndiyo, kinakaa pale ubaoni.
Kinakaa ubaoni?
Ndiyo.
Sawa.
Mwalimu akiniuliza jibu swali, nikitaka kujibu tu kuongea, nataka kutamka lile swali, ananiambia nakuta nimejibu, wewe ni nani utakayenifundisha hilo neno? Namwambia, mwalimu akasema wewe mtoto una kiburi. Mwalimu atanichapa, labda kama ni fimbo 5 nataka nichapa fimbo 5, namwambia ongeza nyingine 5.
Akikuchapa?
Akinichapa fimbo 5 namwambia ongeza nyingine fimbo 5.
Unamwambia?
Ndiyo. Ananichapa. Nikuta sili, wewe mtoto wewe. Paa saa nyingine hapo nilivyotoka, tukawa tumetoka muda saa 4 mapumziko, tukawa tumekaa nje. Nikaa nalia, nikajikuta nimeshika kimti, nikaanza kuandika. Naandika sehemu ya nani pale mstari wakati tuna kengele ikigonga tunapanga mstari pale. Kakuta nimeandika pale pote, nimepamaliza mstari wote, nimejaza tu maandishi. Mwalimu akawa ananiulizia wewe una nguvu gani hadi ya kuandika huo mstari ukamaliza kwa masaa 2. Nikamwambia na mimi sijijui. Ndio babu kile kibuyu kikawa kinasema shh, usitamke neno lolote. Ndio nikawa nimekaa kimya. Kwa nini huyu ananiambia sitamke neno lolote? Ndio ukafika muda saa 6 ile, saa 6 ikawa imegonga. Tulivyoingia madarasani, kile kibuyu kikaniambia toroka. Nikabaki zile daftari za shuleni nikabaki nimezichoma moto pale, nikawa nimetoroka narudi nyumbani.
Ukachoma moto?
Ndio.
Ulikuwa darasa la ngapi?
La 7.
Darasa la 7. Wewe darasa la 7 ulimaliza?
Ndio.
Ukafaulu?
Nilifeli.
Ulifeli, ulipata ngapi?
Sikuangalia.
Sasa kwa nini huo uchawi haukusaidia kufaulu?
Ndio. Nikaa njoo Choma zile daftari.
Mm.
Nikawa narudi nyumbani, mwalimu mkuu nikakutana naye njiani, akawa ananiulizia, we, kwani umekuwa mtoro hivyo shuleni wakati ulikuwa unatulia sana darasani?
Mm. Mm.
Hata muda saa nne ulikuwa hutoki, ulikuwa unaandika darasani, kwa nini umetoroka?
Mm.
Nikamwangalia, nikawa naondoka.
Mm.
Mwalimu akawa ananiulizia, umeanza kiburi.
Mm.
Nikamwambia kiburi hicho kawaambia watoto wako.
Ha.
Ndio.
Eh? Yaani mwalimu anakuambia umeanza kiburi, ukamwambieje?
Kawaambia watoto wako.
Kawaambie watoto wako.
Ndio.
Akajibu nini?
Mwalimu akawa amekaa kimya.
Eh.
Kama kesho yake asubuhi sikutaka kwenda shuleni. Nani bibi akaniambia daftari ziko wapi? Nikamwambia hizo daftari muulize mume wako.
Eh.
Ndo babu akaja, babu akanipiga kibao.
Eh.
Lakini zikawa hazipo tena pale.
Eh.
Yaani nikajiona nipo katikati ya vile vibuyu.
Mm.
Alafu vinaniambia usimjibu chochote babu yako, wewe mwache akutese hivyo hivyo.
Mm.
Nikawa nimekaa kimya, baba akaniuliza kwani umechoma daftari? Nikamwambia, nikakuta namjibu, kwani wewe akili gani ulizonipa zaidi ya kutumikia tu chai kula nyama za watu.
Mm.
Sasa naongea bibi yupo, yaani yeye bibi hajuagi kama tunakulaga nyama za watu, bibi hajui.
Ajui.
Ndo bibi akawa anashtuka, kumbe mnakulaga nyama za watu.
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Yaani hapo tunaongea na bibi kwenye usingizi, sio kama live, tunaongea kwenye usingizi na babu yeye ananipiga kwa uchawi.
Mm. Mm.
Nikawa namwambia babu. Bibi akawa anasema yaani nyie siwaelewi.
Mm.
Ndio babu alivyoondoka vile akawa ameniita chumbani kwake, nikawa nimeenda.
Mm.
Nilivyoenda pale vile vibuyu, kile kibuyu cha kwanza kile kikawa hakina mwanga. Yaani mwanga umeisha kabisa, ila kibuyu cha babu ndio kinawaka mwanga. Maana yake mimi sina nguvu, babu yeye ndo ana nguvu zaidi yangu.
Mm.
Babu akasema inabidi hapa tuanzishe mapambano.
Mm.
Tukaanza kupigana na babu. Babu akanipiga nikadondoka chini, kama nimejipigiza. Baada ya kujipigiza pale kwenye ukuta, nikakuta sina nguvu kabisa. Nikiangalia kwenye kibuyu hakuna kitu. Nikaanza kulia, baada ya kulia sasa yule mtu anayetokeaga pale akaniambia usubutu, usubutu, ondoka huko. Alivyoniambia subutu, ondoka huko, nikawa natoka kule chumbani narudi, yaani narudi kwa kutambaa hivi.
Mm.
Kutambaa kama nyoka, nikawa natoka vile chumbani. Nakutoka nikafika sebuleni, bibi kumbe alikuwa anatoka nje. Bibi akanikanyaga mkono. Akasema wewe nini uliolala hapa? Babu akawa anacheka chumbani. Baada ya kibuyu changu kurudi nguvu, nilinyanyuka ghafla. Nilimpiga babu na mkia yule, kwa sababu nikigeuka kwa nyoka napiga sana watu na mkia.
Mm.
Nilimpiga babu. Hiyo siku ya kunyanyuka siku mbili kitandani.
Babu ulimpiga.
Ndiyo.
Babu akawa anasema nini sasa?
Niliyompiga akawa ananung'unika, Bibi akasema wewe, huyu babu yako wewe kutakuwa kuna sehemu ameshikwa.
Mm.
Nikamwambia mimi sijui, nikaa nimeondoka.
Mm.
Nikaenda shambani kwa baba, nikamkuta baba.
Mm.
Nikamwambia baba 1 2 3. Baba akawa ananiambia wewe toka hapa wewe kaongo. Nikaa naondoka.
Mm. Mm.
Sasa mimi sasa niongee nini kwa sababu baba haniamini.
Mm.
Mama ndo huyo. Sasa nifanyeje?
Mm.
Mama alikuwa amebadilisha namba yake ya simu.
Mm.
Kaa nimekaa basi, nikaa nimekaa hivyo hivyo.
Mm.
Tena hiyo siku tena ilivyofika babu akawa ameniambia kuna sehemu nataka nikutume.
Mm.
Nikawa nasema sehemu gani? Akaniambia kuna mtu inabidi umuue.
Mm.
Huyo ukimuua utapumzika baada ya siku 3.
Mm.
Hujaiua mtu. Nikasema sawa nitaenda, sababu na mimi sitaki kuua watu. Ngoja niende hivyo hivyo.
Mm.
Nikageuka kuwa nyoka. Nilivyofika mbele tena yule mtu mwenye nguo nyeupe akanitokea. Kanifanya tu hivi mkono, nikakuta nimerudi kwenye hali yangu. Alafu nikaanza kutetemeka. Anaambiwa usitetemeke.
Mm.
Popote pale utakapoona msaada haupo, ukilia mimi nipo nitakusaidia.
Mm.
Nikamwambia we nani kwani? Akaniambia jina langu sio lazima unijue, lakini ile kaburi si unalijua? Nikamwambia ndio. Akasema kama hilo kaburi unalijua na mimi inabidi unijue kama hilo kaburi unavyolijua.
Mm.
Ndio.
Ndio nikawa nimeondoka pale. Babu akasema kwa nini umerudi? Ndio hiyo siku mama ndo akawa amefika akaniambia, mwanangu, kwa kitu nilichokiona Mungu alichonionyesha inabidi nikupeleke kanisani.
Wazazi wako pamoja na kwamba hauishi nao ni watu wanaompenda Mungu.
Ndiyo. Mama kwa sababu anasali Roma yeye hata kufunga siku 5 anaweza.
Anafunga.
Ndiyo. Ndio akawa ananiambia
Sasa ilikuweje mpaka sasa anaacha kukaa na wewe kama mtoto wao, na wao wanakaa mbali na wewe unakaa tena na kina bibi? Yani sababu kubwa unaifahamu?
ilikuwa mama si alikuwa anakaa mke wa babangu mimi mkubwa, mama mkubwa. Alikuwa anakaa ile pale pale ila nyumba zao zilikuwa tofauti.
Ndio.
Aliingia chumbani kwa mama, katoboa godoro, kachoma moto. Alafu yale mafiga ya mama anayopikia akabomoa bomoa jikoni, kachimbua ule udongo akamwambia sikutaki. Kati mimi mdogo, nikaondoka. Yeye kaka amelelewa pale pale kwa baba, ila mimi nimelelewa kwa bibi.
Sawa.
Mamangu aliamua kuchunga ng'ombe kwa mwaka ili alipo anilee mimi. Ndiyo. Na alivyoona nimefika umri nikawa nimebaki na umri kama miaka 3. Akawa ameniacha kwa bibi. Kwa hiyo hapo maisha yangu yote nimeishi kwa bibi. Nilivyofika darasa la 6 ndo baba mdogo ndo alikuja kunichukua. Ndio baba mdogo alikuwa anasema mke wake nimemtesa sana kwa kumhangaisha kwa sauti za ajabu, mara kuzima taa ndani ila kuna moyo fulani unaniambia waambie kama ni wewe uliozima taa. Kuna kitu kinakuja nasema ole wako uongee, ukishaongea tu utakufa.
Huyu ba mdogo pamoja na mke wake mlikuwa mnaishi pamoja,
Ndiyo.
lakini wewe kuna mazingira ambayo yakitokea macho yako yakiwa ya blue,
Taa zinazima.
taa zinazima za nyumbani, na wao wanajiuliza nini kinazima, hawajui.
Alafu ndiyo. Ndo baada ya hapo ndogo akawa mwoga sana. Yaani anavyozidi kuwa mwoga mimi ndo nafurahi anavyozidi kuwa mwoga. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Abi. Ananiambia, we dada wewe, unachomfanyia mama mimi sitaki, kapo awali saizi. Mwakani kanaingia kwanza. Sasa unachomfanyia mama ndo nini? Kenyewe kwa kananiona na mamake anione.
Ako katoto kadogo kalikuwa kanakuona.
Ndiyo.
Unajueje sasa kama kamekuona unapofika?
Kwa hivyo kuja kuniambia dada, kwani unakuja chumbani kwa mamangu kulia masauti hayo? Ndio nikajua huyu mtoto ananiona.
Ukachukua hatua gani sasa?
Ndio nikawa najitahidi kujizuia na hiyo nani, nikawa naenda hivyo hivyo kanisani. Kaanza Roma Kawa naenda hivyo hivyo kanisani. Kuna rozari mama alikuwa ananipa, nilikuwa naweka sana kwenye begi. Hizo rozari nilikata kama rozari 10 zote nilishatupa tupa. Hivyo baki rozari moja ndo nikawa nimeenda kanisani. Kanisani nikaenda kanisani sikai. Lazima nitoroke. Yaani nikaa tu hivi kidogo.
Sawa.
Mchungaji
Sasa turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo.
ndiye
Kuna mama ambaye unasema ulimuua, lakini ukachukua mifupa fulani ukaweka ili kuonyesha kana kwamba
aliliwa na wanyama.
aliliwa na wanyama. Hebu eleza vizuri hapo. Ilikuweje, maelekezo uliyapateje mpaka ukamuua huyo mama na baadaye ukaweka mifupa kama kusingizia tu kwamba ameliwa na wanyama?
Yaani hiyo siku ilikuwa bibi alikuwa ananituma kununua mafuta ya kupikia dukani. Baada ya kukaa pale dukani nikawa nimesubiria muda mrefu sababu alikuwa anasema mafuta hayapo. Nikawa nimekaa muda mrefu pale dukani. Ndio huyo mama akawa anatoka kwa yule ndugu yake, alikuwa anatokea njia kama hiyo, duka ipo kama hapa, akapita hivi. Alivyopita hivi, mimi nikawa nimemuona sababu nilikuwa nasinzia. Ila macho yakawa yamewaka blue, nikamuona. Alafu gari ilikuwa imesimama kama kwa pale kwa mbele. Nikawa nimemuona. Alafu kuna kitu vile vibuyu vikajazana masinda na makelele, mchukue huyo mtu, mchukue huyo mtu. Lazima umlete huku. Nikachukua nikanyosha tu hivi mkono, nimekaa pale pale ili watu wasinigundue.
Nanyosha tu hivi mkono nikawa namvuta namsogea, anavyoikunja hivi mkono ndivyo anasogea kwangu.
Mm.
Alivyosogea kwangu vile nikabadilika kuwa nyoka, nikaangalia huku na huku hakuna mtu.
Mm.
Nikamkaisha kwenye mkia tukawa tunaondoka naye. Ndo kumweka mle nani kile kibuyu kaniambia lazima tu atamtafuta ndugu zake, fanya kitu. Nenda kwenye msitu fulani, weka, chukua ile mifupa mnapokulaga pale nyama, mtu yeyote asikuone kama unachukua mifupa pale. Ndo nikawa nimeenda kwenye ule mti, nikachukua ile mifupa, nikaenda nayo pale sehemu niliyoelekezwa, nikawa nimefika.
Mm.
Akaniambia haya, toa huo mzigo, nikawa nimetoa hivyo vitu nikaweka. Alafu akaniambia hao ndo wanakaribia kufika, inabidi uondoke hapo.
Mm.
Sawa, nikawa nimepotea nikaondoka. Baadaye tena nikawa nimerudi, wakawa wamechukua ile mifupa wameweka kwenye jeneza, wanaenda kuzika, watu wanalia.
Mm.
Sasa ndugu yetu jana amelewa na mnyama, kumbe ni msukule kwa babu yangu.
Ingawaje pia wao wameenda kuzika nini?
Mifupa tu.
Mifupa.
Ndiyo.
Kwa hiyo walipoona ndugu yao hawaonekani wakaenda kumtafuta. Ndo wakakuta mifupa. Walipokuta mifupa,
Na zile nguo ndo akaanza kulia ndugu yetu.
nguo ulizichukueje sasa?
Si alikuwa amevaa, nilimvua mimi.
Ulimvua nguo?
Ndo nilivyomweka mle kwenye jaba, nikawa nimemvua nguo, nikawa naondoka nazo na hiyo mifupa. Ndo nikaenda kumweka katika huo msitu sehemu niliyoelekezwa, nikawa nimemweka.
Ukaacha mifupa kama mifupa ya nini, ya miguu, ya nini?
Yaani vyote vilikuwa vimeunganishwa, ila nyama zilikuwa zimetolewa.
Mm.
Ndo nikawa nimemweka pale.
Kumbe ni mtu ambaye mlimkula
Yaani tumkula muda, yaani toka muda.
muda ambao umeshapita.
Ndiyo, ndo tukawa tumemwekea pale, nikawa nimemweka pale na zile nguo nikawa nimeziweka pale.
Wakajua ndo huyu.
Ndiyo.
Wakachukua.
Akachukua.
Wakaweka kwenye jeneza.
Ndiyo, na viatu vyake niliweka pale pale.
Na viatu.
Saa alikuwa amevaa wigi, vyote niliviweka pale.
Alikuwa amevaa wigi na saa na nguo.
Ndiyo, vyote niliviweka pale pale. Ndiyo.
Vyote ukaenda ukaweka.
Ndiyo.
Kwa kutafuta. Sasa nani alipata idea labda kama ameenda msituni?
Katika kutafuta
Mm.
mimi mwenyewe niliwaambia niliona anaelekea sehemu fulani.
Mm.
Ndio.
Wewe ndo uliwapa siri kwamba niliona ameenda njia hii ya kuelekea msituni.
Ndiyo. Nielekea sehemu
Nao wakafata. Na ukaenda au ukabaki?
Nilienda nikaa pale pale wanalia, sababu mimi hata mtu yeyote akifa mimi kwa silii.
Mm. Mm.
Hata yeye ndugu yangu silii.
Hata we ndugu yako.
Ndiyo.
Kwa nini?
Yaani mama fulani ananipelekea niseme nalia, hata kaburini sitakiwi kukanyaga.
Hutaki kukanyaga.
Ndiyo. Hata kama naenda kuzika, nikienda kule kaburini lazima nitaumwa tu.
Okay. Kwa hiyo unafahamu kwamba kuna wachawi wakiua watu hawaendagi makaburini. Na wengine unawafahamu.
Ndiyo.
Kwenye kijiji chenu walikuwepo.
Wapo wengi. Na kuna wengine ambao tulikuwa tunagombana nao kwa sababu anataka kibuyu cha babu. Tulikuwa tunagombana nao sana.
Mm.
Hiyo fika baada ya muda bibi alivyonipeleka kwa kaka yake huyo. Alivyonipa hiyo dawa ndo nikawa alivyonipa dawa ikawa inanizuia kukuta kuua mtu, kuto kutamani kiu cha damu, yaani nikawa nakaa tu kama mtu fulani hivi.
Sawa. Sasa hakuna mtu ambaye ni mchawi ambaye ataacha pia kushindana na watu waliookoka, watu wanamjua Mungu.
Baada ya hapo,
Uchawi wenu pia mlikuwa mnautumiaje ili kupambana labda na watu wale waliookoka, watu wanaoenda kanisani? Kwa sababu wale wakienda kanisani si wanakuwa kinyume na ninyi, mnashindanaje nao?
sababu kama hana imani kali lazima tutamweza, ila kama ana imani sana atatuweza kwa kutupiga, yani kwa kutunguza tu.
Mm.
Tukifika nje hata ndani mwake huwezi kuingia, kwa sababu unaweza kujua huyu mtu ana imani kali au hana imani kali.
Mm. Mm. Imani kali nyie mnaijueje kwamba ni imani kali? Kwani imani kali ikoje?
Labda mimi kuna sehemu wamewahi kunituma kumuua mtu, huyo mtu alikuwa anasali.
Mm.
Huyo mama alikuwa anasali ila hakuwa na, yani kama amwamini Mungu, hakuwa hamuamini, ila akienda kanisani anajifanya kama anasali anamwamini Mungu.
Mm. Anajifanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama anajifanya
Akitoka nje kumbe naye ni mshirika wetu. Babu ndo aliniambia mtu inabidi auawe kwa sababu inakoelekea tu wakimuombea atatumaliza wote kwa maombi. Nikawa nisema sawa. Nikamfuata. Nikakuta Biblia yake ipo sebuleni. Akaiweka pale sebuleni. Nikaenda pale niishike, niliungua. Nikakuta narudi nyuma. Nikaungua, nikawa nimekaa pale paka ametoka. Nasema kumbe umekuja, nilikuwa nakutafuta wewe. Nifikiri nipo kwenye kikosi chenu wakati nawatafuta. Akawa ameshika ile Biblia alinikemea. Nikemea pale, aliyekuja kunitoa pale alikuwa ni babu. Akawa amenihamisha pale. Kuna mtoto wake sasa alikuwa anaenda shuleni sijui sehemu gani. Akawa anaenda shuleni. Babu akaniambia muue mtoto wake, hapo ndo atakosa imani. Nikamuua mtoto wake.
Ukamuua?
Ndio.
Ulimuueje?
Kaugeuka kwa nyoka hivi. Ndio.
Sasa
Nilimkuta barabarani alikuwa anaenda kuchukua bodaboda ili aende hadi sehemu ya stand aende apande gari. Kabla hata hajafika sehemu ya bodaboda nikawa nimemzuia mbele. Sasa akawa anaogopa, anakaa analia nyoka nyoka. Nyoka nyoka, watu wakawa wamesogea. Kumbe mimi nimeshamgonga, nimeshamnyonya damu. Pale yani pale iliyobaki pale ilikuwa ni fuvu la nyoka nyingine, alafu mimi nimeondoka pale nimehama.
Ukaacha fuvu la nyoka lingine.
Mimi nikaa nimehama. Sasa lile fuvu kumbe limesha ni nyoka alishakufaga. Ndio nikaa nimeenda kuliweka pale, yule binti aliye nyoka nyoka ili watu waje adondoke pale pale. Ndio sababu mimi nilikuwa nimeshamnyonya damu yake tayari. Yaani nilimgonga kwa nyuma, kwa mbele nilikuwa nimeweka lile fuvu la nyoka.
Ulimng'ata kwenye mguu, kwenye mkono?
Ilikuwa hapa mguuni kama hapa.
Mguuni.
Ndio nikaa
Kwa wao wanakuja wanasema labda sumu imesambaa au nini?
Sababu nilivyomng'ata mguu wake ulikuwa mweusi.
Ukawa mweusi.
Wakawa wanasema huyu amegongwa nani nini, alafu pale nimeacha tu alama tuwili twa ulimi. Akawa anasema hii ni nyoka. Wakawa wanaenda hospitalini akasema huyu mtu sumu ilishasambaa tayari ameshafariki. Mama akasema yaani kitu nilichokuwa namuomba Mungu anisaidie ameshindwa. Siwezi tena kumwamini Mungu katika maisha yangu.
Akakosa imani.
Ndio, alivyokosa imani ndo babu ndo alienda kumuua.
Akamuua na yeye.
Ndio.
Kwa sababu amekosa imani.
Ndio.
Okay. Na wengine ambao sasa mliwafikia ambao hawana imani inakuwaje?
Kwingine babu alikuwa anaenda ananiambia we leo pumzika, sababu umefanya kazi nyingi sana. Mimi nilikuwa naenda sehemu zangu kutafuta labda kama damu nini. Kwa naenda hivyo hivyo na kila mtu akawa anaenda sehemu yake. Baadaye ule mama tena alivyonipa ile dawa kuzuia nisiwe na kunywa damu za watu, akawa amenifuata. Wewe nataka hicho kiubuyu, sio nataka kutoka kwenye uchawi. Kaambia kwani nini? Kwa sababu yule mama ambaye alikuwa anakaa naye Makambako kwa na imani kabisa. Hata akiomba yaani akiomba tu kwa naungua hatari. Hata ukaa siwezi, inabidi akiomba hiyo siku naumwa wiki moja kabla hajaja huko da. Kama yupo hapo kwake nilikuwa naumwa, akiondoka tu sababu yale maombi yanakuwa hayapo, ila akiwa hata kama yupo mbali anaombea nyumba yake awalinde nani Mungu, labda alinde wafanyakazi wake. Mimi nilikuwa naungua. Nilikuwa naungua moto mkali ambao sijawahi ungua. Ndo yule mama akawa amenifuata kule. Nikuta nje. Yaani kwenye nyumba ya mtu mwingine. Kaniambia wewe nataka kile kibuyu. Nikamwambia kibuyu gani unachokitaka kwangu? Akasema kile kibuyu ambacho yaani kile kibuyu ambacho babu yako ana nani nguvu zake zipo mwende ndicho anakitaka. Nikamwambia sikupi. Kaanza kubishana, akataka kunipiga nikawa namkwepa. Akanivuta anataka kuninyonya damu. Alivyovuta vile mimi nikang'ata mkono. Kwa maana mimi nilimwahi kumnyonya damu. Angeninyonya mimi ningeshakuwa nimekufa. Mimi nilimwahi. Nilimwahi nilivyomnyonya damu. Kumbe kule nyumbani tayari ameshakufa. Ndio napigiwa simu na mama anasema huyu mtu tayari.
Kwa maana yake wewe umeua hata watu wanaweza hata wakafika 100 eti. Ni wengi sana.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Wewe unaowakumbuka ni kama 100 ngapi?
Na kumbuka yako nangia sawa kumbuka sababu alikuwa wageni kwa kule nyumbani.
Kwa nikiwaua sura zao wengine siwajui.
Wewe unaowakumbuka ni kama mia ngapi?
Naokumbuka ni zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Ndio.
Ndio unawakumbuka.
Ndio.
Lakini ni zaidi.
Ndio.
Kwa sababu wengine ulikuwa huwafahamu.
Ndio.
Okay. Sasa mwisho kabisa, yani wewe unataka kutuambia nini?
Mimi kwa ulivyoniombea hapa katika kile
Wakati naendelea kukuhoji uliona nini? Uliona babu anasemaje?
Babu bado alikuwa ananivuta tu. Yaani pale ndio unavyozidi kunioji ndio alizidi kunikaza kamba. Kunikaza kamba.
Akawa anakuambieje?
Akawa ananiambia umetoa siri zangu hapa huondoki. Nikasema nikawa namuulizia kwa nini siondoke, anasema hapa huondoki kwa sababu umetoa siri zangu. Ukienda huko unataka hiyo nguvu yako huko unanitumia ikinirudia mimi, maana yake hiyo nguvu wewe ndio ilikuwa inakutaka wewe, maana mimi ikinirudia nitakufa muda wote. Nikawa namwambia mimi yani kwa roho namwambia mimi sitaki, ila yeye ananing'ang'ania bado ananivuta. Alafu nipo kwenye giza kali. Hadi ulivyoanza kuniombea hapo ndio nikaona zile kamba zinafunguka. Au kuna mtu ndo akawa amekuja sasa.
Ukaona kuna mtu
amevaa nguo nyeupe. Akawa amekuja. Baba akaniambia ole wako uende. Nikawa na sasa kuna huku niende wapi? Nikawa namfuata yule mtu alivyosema. Kaniambia nyanyuka, nikawa
mbele unaona mtu mweupe, Nyuma babu.
nyuma kuna babu. Ndio. Kaniambia twende. Yani nifuate mimi ninakoenda, ukisubutu tu kurudi nyuma.
Huyo mtu mweupe ndo anakuambia.
Nikawa namfuata. Hivyo kata tu kuona ile giza. Nilielekea tena kwenye chumba kingine cha giza, ndo babu akawa anasema nisikilize mimi, kirudi nyuma tu tayari wewe umekuwa na mimi. Yule mtu yaani kuna roho inaniambia ole wako urudi nyuma. Bado nikawa namfuata tu yule mtu. Nikawa namfuata. Alivyonitoa hadi nje ya ile giza nikawa kweupe. Kaniambia usije ukasubutu kwenda kwa babu yako. Bora pita sehemu, yani pita njiani tu. Labda kama ni hela unataka kumpa babu yako, mpe mtu mwingine, mwagize, mwambie mtu fulani ndo amekupa hiyo hela, lakini usiende.
Sawa. Kwa hiyo hicho kitu kimetokea wakati na kuhoji, kuna kuwa na huo mvutano.
Ndiyo.
Babu anakuambia rudi, lakini kuna mtu mweupe anakuambia nifuate, si ndio?
Yule ananiambia twende. Ndiyo, Ndiyo.
Na huyu ulipomfuata ndo akakutoa kwenye chumba ambacho ulikuwa kwenye giza.
Ndiyo.
Lakini pia kamba zikakatika, si ndio?
Ndiyo.
Mwisho kabisa unataka kusemaje?
Ninachotaka mtu yeyote aliyofungiwa na uchawi, labda kama hajui kanisa, labda afuatilie sehemu zote, labda kwenye mtandao, Instagram, YouTube, hata kwenye TV afuatilie. Labda kama umeshikiwa na pepo lolote, mimi naamini hapa katika hili kanisa utapona. Na namshukuru Mungu sana nimepona. Sitakaa kurudi kwa babu na hapa mimi. Ndio.
Jana usiku ulikuwa kwenye ibada na baba yetu akakuombea, ukasikia nini wakati anakuombea?
Alivyokuwa anaombea kwa vitu babu, yani kwa kitu nilikuwa naongea ni hivyo viongea, babu alikuwa anang'ang'ania tu kibuyu kibuyu. Najikuta nasema nataka kibuyu tu. Hivyo ombewa hapo usiku nilivyolala. Sikuota hiyo ndoto hadi asubuhi naamka, wakati na sijaitaja neno la Mungu. Asubuhi naamka nakuta nasema Mungu.
Hujawahi kutaja neno la Mungu?
Ndio.
Yaani hujawahi mtaja Mungu? Ni mara ya kwanza baada ya baba kukuombea usiku.
Ndio.
Ukaamka unataja jina la Mungu.
Ndio.
Ulikuwa hujaitaja?
Ndio.
Mwanzoni huko ulikuwa ukitaja inakuwaje?
Yaani nilikuwa naona shida, hata kulitamka nilikuwa nashindwa. Yaani nitaka kusema Mungu huku nilikuwa nakabwa.
Ndio.
Siwezi kuongea. Yaani naona bora nikae kimya nisitaje neno la Mungu, ila nikae kimya yani kwa sababu nilikuwa tayari nimeshafungwa kutamka hilo neno.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Sasa mwisho kabisa ulipotoka mkoani huko wapi? Mbozi, ni Mbozi, Mbeya Mbozi.
Ndio.
Ulipofika kwenye hii nyumba ambapo ulipokelewa, bado ulikuwa na uchawi, bado ulikuwa malikia, bado ulikuwa kiongozi aliyeshikilia vibuyu ambavyo vina uwezo kila mahali.
Ndio. Ndio.
Vile vibuyu vilikuwa vinakuelekeza nini ulipofika hapo nyumbani?
Mara ya kwanza nilivyofika, walivyosema watu wa kuokoka, nitaka kupita ila
Ulipofika nyumbani ulikopokelewa kabla ya kanisani,
kule, yaani nilikuwa naota kama nageuka kuwa nyoka, kila sehemu ninayotaka kuingilia nilikuwa nashindwa, yaani naungua najikuta tena nimerudi pale pale kitandani nilipokuwa nimelala.
mimi nataka kujua maelekezo gani walikuwa wanakupa, ingawaje yamkini hayakufanikiwa yalifanikiwa.
Wenyewe wachawi walikuwa wananipeleka kwenye giza, sehemu ambayo nilikuwa natembea peke yangu, alafu kuna mikono meusi inaniambia sogea hapa.
Nataka kujua walikuambia ufanye nini kwenye hiyo nyumba,
Waliniambia,
kwa sababu umekutana na moto, walikuwa wanakuambia ufanyeje?
lazima nizime zile taa kwa sababu zile taa nikiziona mimi ule mwanga sitakiwi kuwa nao. Inabidi nizizime zile taa, zizime zisiwe zinawaka.
Sawa.
Ndio. Nilivyo washa taa ya chumbani kwangu, dadangu Lilian tunalala naye mle mle chumba tofauti.
Ndio.
Alikuwa anaomba. Baada ya kuomba vile mimi nilikuwa naungua kule chumbani. Ile taa nikiangalia inashindwa kuzima, ila macho ndo nitaka kuangalia macho nilikuwa nashindwa, yaani macho nikakuta yamefumba ghafla, siangalii tena ile taa, nakuta nalia tu. Hivi acha kuomba na mimi ndo nikawa nimekuwa afadhali, ndo nikawa nimekunywa na maji.
Kwa maelekezo ya kwanza ni kwamba zima taa zao.
Ndiyo. Ndo nani naye Dalian akawa amewahi kuomba vile. Ndiyo,
Maanake angechelewa tu ungezima, na ungezima ingekuweje?
ningezima. Ndiyo. Zisingewaka tena.
Zisingewaka.
Ndiyo.
Lakini taa zikizima sasa, si maana yake kuna maelekezo umepewa kufanya.
Yaani zikizima vile ndo inabidi wale washirika wangu waje. Babu kama babu anipe maelekezo mengine atakayofanya hiki na hiki. Lakini dada Lilian alivyoomba vile nilifeli kabisa, na babu akaniambia inabidi kwenye hiyo nyumba utoke urudi kwenu.
Sawa.
Lakini kuna moyo unaniambia hapana, usiondoke.
Sawa. Sasa baada ya hapo wakakuleta pia kanisani.
Ndio akawa anasema twende kanisani. Tukawa tumefika hapa. Siku ya kwanza anasema pita kuokoka, nikamwambia mimi sitaki kuokoka, tukawa tumetoka nje. Tukawa tumerudi, sijui kwa saa ngapi, tukawa tunaondoka. Sasa inabidi uombewe, nikamwambia mimi sitaki kuombewa. Anasema yaani sisi umekuja katika nyumba yetu lazima uokoke. Nikamwambia mimi sitaki kuombewa.
Ukawaambia kabisa mimi sitaki habari za kuombewa wala kuokoka.
Kuombewa. Ndio. Ndio tena tukawa tumekuja Jumapili ambayo ndio jana. Mami juzi maana mimi ndio ilikuwa siku ya pili kuja huko.
Juzi. Ilikuwa siku ya pili.
Na jana ya tatu.
Sasa ulipofika hapa na penyewe si lazima panakinzana na nguvu ulionayo.
Ndio
Ukawa unapewa maelekezo gani pia hapa?
nikaa nimekaa pale nje. Babu akasema kwa hiyo upo tayari kuniacha? Nikaa nampiga tu hatua, upo tayari kuniacha?
Unasikia sauti.
Nikamwambia nipo tayari kuacha. Yaani nikajikuta tu kuna nguvu iliniambia asema nipo tayari kuacha. Nikakuta mama ndo akawa anasema twende we. Tukawa tunaingia, tukaingia huko. Nikaa natetemeka, ila nikaa natetemeka, mtumishi anavyoongea mimi nakuta natetemeka tu. Yaani najikaza, anasema
Kwa baba wakati yuko madhabahuni anaongea, wewe unatetemeka.
ndiyo.
Lakini kuna maelekezo alikupa ya kufanya, ni yapi?
Alivyo yaani babu alivyoniambia kwa nini unatuacha? Nikamwambia akasema yaani upo tayari kutuacha? Nikamwambia ndiyo. Akasema hapana, sio rahisi kutuacha. Wakawa wamenishikilia mle. Nikawa nimetoka nje. Nienda kukaa ambapo amebaki gari. Nikaanza kulia. Kwani nikaanza kujiulizia kwani mimi nina kitu gani katika nani? Yaani katika ulimwengu wa babu kwani nina kitu gani? Nikaanza kulia. Nilivyotaka kuingia ndo ibada ikawa inaisha, tukawa tunatoka nje, tukawa tunarudi.
Kwa siku ya jana usiku ndo siku ya pili. Siku ya kwanza ilikuwa ni lini?
Ilikuwa kati nilivyofika tu nikaa kama hiyo siku nilifika ilikuwa Jumapili. Wiki hiyo niliyokaa tena Jumapili akawa ananiambia twende kanisani. Kaniambia twende kanisani. Kuna mama ananiambia ole wako uende. Sababu alinilazimisha, nikasema basi ngoja niende kwa sababu sije akaniona kama mimi jeuri, nikawa nakuja. Yaani nakuja hivi hivyo kwa sababu nilikuwa sitaki kuja kanisani.
Na fulani ulikuwa anasema toroka, kwa sababu nikitoroka huu mji siujui nitaendea wapi.
Ni madhara gani umekutana nayo ulipojaribu kutumia nguvu zako ukiwa ndani ya kanisa?
Nilishinda nikuta yaani naungua, mikono inatetemeka.
Ulikuwa unataka kufanyaje?
Yaani nilivyoangalia zile taa zinawaka mwanga wa blue, nikakuta macho hayawaki.
Taa zako zile ambazo unazitumia zile za vibuyu
Ndio.
zimekuja kwako, amini zimewaka na kwenye macho yako ili uweze kufanya kitu, lakini ikashindikana.
Ndio, alafu nikiangalia kwenye madhabahu nakuta taa za blue. Nikakuta nashindwa, yaani naungua, yaani kitu ambacho sijawahi kuungua kama hapa nilivyokuja kuungua hivi. Yaani niungua hadi miguu ikawa inatetemeka. Yaani nilikuwa nalia lakini hakuna mtu aliyekuwa ananigundua kama nilikuwa nalia. Ndio.
Okay. Ulipoingia huku kanisani, sawa, hizi siku zote si ni mbili, si uliona kuna wenzako na wenyewe?
Ndio, wenzangu ndo wao ambao yaani
Achana na wale ambao ulikuwa nao kule mkoani, ndani ya kanisa si kuna watu uliwaona pia?
hamna. Ndo wao ambao wenyewe nani mapepo yao yalikuwa makali kama la kwangu ambao yalikuwa yananizuia. Wenyewe walivyosema wapite kuokoka, mimi niliwaona wanapita. Ila mimi nilikuwa yaani
Wale yani ulivyoingia kwanza uliwajueje? Ulijueje kwamba kuna wengine nao ni kama mimi, ni wachawi tu kama mimi? Uliwajueje?
yaani mimi niliwajua tu sababu bado mtumishi wa Mungu alikuwa bado hajafika. Tunavyo nani zile nyimbo za kuabudu zile akawa anaimba. Nilivyogeuka nageuka hivi, wakawa wananiuliza kwa nini unageuza hivyo shingo? Sababu mimi nilikuwa natafuta wale ambao na wenyewe labda wapo kama mimi.
Wako kama wewe.
Ndio nikawa nimewaona baadhi, niliona baadhi za watu watano.
Watano.
Ndio. Mtumishi wa Mungu alivyokuja akahubiri, akawa anasema wanaotaka kuokoka wenyewe walinyanyuka, wengine mapepo yao yalianza kupiga makelele, wakawa wananyanyuka pale, wanawabeba wanawapeleka kule. Lakini mimi lile pale linikaisha liniganisha pale pale kwenye kiti, hakuna kunyanyuka. Ndio. Na pale siwezi kusimama.
Kwa wale watano ulikuja kuwaona kwamba wanafunguliwa ama
Yaani walivyosema wapite kuokoka vile, wanaotaka kuokoka nani, mtumishi wa Mungu akawa anakemea mapepo, sijui akakemea mapepo. Yale mapepo yao yakaanza kupiga kelele. Ila mimi la kwangu limenibana moyo. Yaani hadi huku shingoni sauti hakuna kutoka, kaa hapo hapo limenigandisha, yaani naungua nilipokaa nimekalia moto. Ndio. Ndio baadaye tulivyopanda gari, ibada ilivyoisha, tukawa tumepanda gari. Nikawa najiuliza wenzangu wameokoka ambao wapo kama mimi. Lakini kwa nini mimi sijapita? Ile sauti ikanijia, kwa nini wewe hujapita?
Sasa wewe uliwajueje ulipoingia?
Hii
Wakati unageuka geuka ili waone wenzako ambao wako kama wewe, uliwajueje?
mimi kabla hata kuna mmoja nilikutana naye nje. Nikamwangalia nikajua huyu hapa ni kikosi changu tu.
Kwa nini?
Sababu alikuwa yaani kwanza nilivyomuona moyo wangu ulianza, yaani mimi moyo wangu nilianza kutetemeka tangu mwanzo. Kanisani nilikoenda huko lazima kuna watu hata watano nitawajua tu. Na kweli nilikuja nikawajua watano.
Watano. Siku ya kwanza au ya pili?
Ya kwanza hiyo.
Ya pili.
Ya pili ndo, yaani ya pili ndo nilishindwa hadi nikawaka macho. Sasa hadi niangalie zile taa nikakuta na zenyewe taa zinawaka za blue. Ndo nikawa nimeshindwa, nikawa nimeungua, nilikuwa nimetoka nje ndo nikawa nalia. Ndo ibada ikawa imeisha huko. Nikawa natoka. Kwa hiyo jana niseme kama jana ndo ilikuwa siku yangu ya pili ambao babu yangu alikosa nguvu kabisa katika nguvu ya msalaba. Kaamua niachie, ndo hapo.
Wakati baba amekuombea.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa hao wachawi wengine ambao uliwaona, wengine, huyo mmoja umesema ulimuona nje, mwingine ukamuona wapi?
Wanne hao ndo nilikuja nikaona kanisani. Kwa mwingine wawili walikuwa wamekaa upande wa huku kabisa, huku karibu na mlangoni huku. Wawili walikuwa wamekaa mwishoni kabisa kule kwenye viti vile kule mwishoni ndipo walikuwa wamekaa.
Wanatuma vitu vyao.
Walikuwa wamekaa kule. Mimi nikawajua watu so watu.
Sasa wewe umekaa mbali ukawajueje kote kule?
Si nani macho yaliwaka kwa blue, nikaangalia, yani hata ikiwaka nikifumba hivi, nikifanya hivi na hivi, nikiageuza tu tayari nimeshajua ambao ni mchawi.
Umeshajua.
Ndio.
Hebu sasa hivi geuza, yani tuangalie hapa karibu.
Haya hapa ametoka.
Sasa hivi ukigeuza inakuwaje?
Haya hapa, haya naona tu haya naona kitu cheupe.
Kwa hiyo ukigeuza anakuwa ya blue mwanzoni.
Ndio.
I see. Haya. Unasemaje? Jana baba alikuongoza akakwambia ukiokoka utakuwa mtu mzuri. Wewe unaamua nini kati ya viwili? Umtumikie Kristo, umpende Kristo, uendelee na uchawi? Kwa sababu ishu ya kuokoka ni ishu ya mtu binafsi. Kama ambavyo uliona wengine waliitwa, walikuwa kama wewe, lakini wakapita mbele, wakaombewa, baada ya hapo wakaokoka, wakaongozwa sala ya toba, wakaokoka.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Wakabadilika.
Ndio.
Huku wewe moyo umeganda, unasema mimi siwezi kupita.
Kwenda.
Kwa hiyo utaelewa kwamba wokovu ama kuokoka ni kitu cha kuamua, lakini pia kumtumikia shetani ni kitu cha kuamua.
Ndio.
Wewe unaamua nini?
Amua mtumikia Mungu katika maisha yangu yote. Iwe sasa hata na milele. Sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Iwe kwenye shida, iwe kwenye raha. Nitataja neno la Mungu.
Kama ukirudia
Nikirudia anichome kwa moto.
Auchome kwa moto.
Ndio. Yeah.
Haya, sema tu Yesu akusaidie.
Sasa.
Haya. Mungu akubariki.